Burudani kutoka kwa mshairi Fumau atuambie namna ambavyo ameshuhudia Yanga ya Maxi Mpia Nzengeli Day leo Jumamosi ya Agasti 26, wananchi wameamua kuiita Maxi Day. Namna gani ambapo wameenjoy ushindi wa magoli matano, maana sio matano, ni matano.
Khamsa khamsa bin wahid.
Eh?
Khamsa khamsa.
Hatari. Hongereni bana.
Asante.
Ehe.
Mimi labda niseme tu tumecheza mpira mchomekeo, asasi wameumia, wanaulizana wao kwao nini kimetutokea, tumewaweka matano mabao yameingia. Poleni sana asasi na msicheze na sisi, wananchi tumeenjoy, nyoyo zimeburudika, ni Maxi Nzengeli dei na goli zake kaweka. Tuacheni tujidai, si ndo Yanga Afrika, hii Yanga Afrika, weka mbali na watoto na watoto.
Weka mbali na watoto. Yaani weka mbali na watoto mna maana gani? Mbona kama mnatishia timu nyingine?
Si ndo mkubwa hapa Tanzania, nano kutufikia na Afrika
Sasa watu watasema ba timu yenyewe ya Djibouti tu hiyo.
ya Djibouti yoyote aje, sasa hivi yoyote aje, kapiga KMC kakakushotobahatisha, huwezi ukabahatisha mara mbili goli tano, yaani ubahatishia kwa tumeokota, yaani huwezi ukabahatisha goli 10 shekhe, Mungu soa kwako.
Eh? Na watu kwa KMC watu watasema mmeokota tu ile.
Yaani la kwanza upate kwenye mechi ya kwanza matano, mechi nyingine ufanye matano, huwezi kubahatisha mechi kama hizo, hakuna. Kwa mpira wewe umeona hapa kama alikuwa finya finya zwazwa kawa finya finya, watu wamepoteana, yaani ikawa milini asasi wanaulizana ni Esfani mbona kama De Bruyne ukabadilisha sura, watu wanaulizana vipi huyu balaa hilo.
Bana wewe. Na namna ambavyo mnacheza Fumau ni timu ambayo inawezekana hata wewe kipindi ambapo inatokea thank you ama tetesi za kuagwa kwa Fiston Mayele ulipata hofu kwamba Yanga hii huko tunakoelekea kwenye kufunga, mbona kama itakuwa mtihani hivi, kinachotokea kama imekuwa tofauti hivi.
Si tunacheza kama Manchester City, mfumo wanaotumia Guardiola huwa makocha wenye vipara wanakuwa na aina yake. Yaani makocha wenye vipara wote wanakaa na Guardiola. Nabi alikaa na Guardiola.
Yaani kuna kikao cha makocha wenye vipara.
Nabi alikaa na Guardiola. Kocha wetu Gamondi kakaa na Guardiola. Bwana, mifumo hii. Sasa without forward tuna score. Anashinda paka Mzwazwa, anashinda Konkoni, anashinda nani? Yaani yoyote anashinda. Kwa hiyo ndo mpira na timu inahitajika kwa hivyo.
Hayo nimemuona Master Hafiz Konkoni katia kitu hiyo. Kama anarejea kwenye matumaini.
Ni Konkoni Hafizi, huyu ni mtu hatari, ninamwita ustazi anayefunga magoli. Sio anayefunga Ramadhani, ninamwita ustazi anayefunga magoli. Huyu jamaa muandamizi, tukae naye mbali, tukae naye mbali. Huyu Konkoni
Mnataka kutishia timu nyingine huko wakati wengine bado ndo kwanza ligi inaanza hivi.
Wasitusogelee, tunatoa onyo. Yaani hawa tunaotembeza tano tano, watoto wadogo, tunawataka wakubwa nao wapigwe tano. Yaani unajua bwana, eti ubahatishe siku ya kwanza, umebahatisha ya kwanza, ubahatishe la pili, ubahatishe la tatu, ubahatishe la nne, ubahatishe la tano. Mchezo unakuja ubahatishe tena hivyo hivyo. Uwe Mungu anakupenda wewe sana. Kuna siku naye. Kwa hiyo sasa tubahatishi, uwezo ndio unaamua.
Okay. Unaamua.
Mtu kapigwa hamsa na tunasema da, refa kama mwenyewe tufanyaje? Tuwape hata penalti.
Yaani ile clean sheet imefutika kwa Diarra ile.
Imefutika lakini ndio part ya mchezo imefutika, lakini ndio tumescore magoli yetu. Kwa hiyo tumescore magoli matano, tumesonga, tunafuata. Anakuja Al-Merrikh, tunamwambia unajua Al-Merrikh nani? Si ndio wao?
Mereki no.
Lazima ukiwatamka uwe na khe, khe, sisi tunasoma madrasa khe. Ukifanya vibaya kasufu utatoa kozi. Ukifanya vibaya mputa utatoa kozi.
Mimi tena vijana hapo.
Al-Merrikh.
Kuna kosa unajua kimtangata kipo.
Tunawaambia mashehe mnakuja kwetu Yanga tutawapiga El Merreikh. Mnapaswa kujipanga. Mambo kama hayo.
Hatari hiyo. Na JKT Tanzania hawa hapa Jumanne.
Eh?
JKT Tanzania mnakwenda kukutana nao.
Inshallah huyu katika zile goli 10 atoe goli 2. Zinabaki 8, ndio anakula JKT.
Bana wewe. Yaani 5 5 8.
Naambia JKT wamepeleka maombi TFF, tunaomba tusicheze na Yanga.
Hawataki.
Tunaomba.
Sasa si ndio ligi na ratiba ilivyo, watakataliwa kweli?
Ndio sijui hapo. Na huwezi kupinga kifo kishapangwa, Mungu apanga Israeli, katoe roho ya huyu anaenda. Yaani utazunguka lakini roho yako itatoka. Kwa hiyo watu wazunguke, yaani utazunguka, utacheza huko kwa Yanga utafika tu. Siku yako itafika na kipigo utapata.
Yaani
Wapo baadhi wanadhani kwamba kwa ushindi huu wa leo ni kama vile mmeifunga timu ambayo ni dhaifu chini ya kawaida sana, ndio maana labda mmepata ushindi mkubwa. Wanasema kwenye klabu bingwa hakuna mechi kama hizi za magoli mengi.
Ushindi huu sio wa leo, tumefanya once again. Yaani tushafanya majuzi, amekula mtu goli 5 KMC katika ligi kuu, kwenye klabu bingwa hatua za awali mtu kala goli 5. Kwa hiyo si timu dhaifu. Umeona walitukazia mchezo uliopita tukapata goli 2, si ndio?